Karibuni ndugu watazamaji wa Kibenge TV. Leo tunawaletea habari zetu za kila siku. Tuanzie huko mjini Kinshasa ambako umoja wa maaskofu wa Kikatoliki CENCO umepinga vikali mchakato wa urekebishaji wa katiba unaodhamiriwa kufanywa na serikali ya Rais Felix Antoine Tshisekedi. Kwa mujibu wa Padre Donatien Nshole, amesema ya kwamba kuibadili katiba kunaweza kuzua hatari kubwa sana ya kuiumbisha nchi, ukizingatia na hali iliyopo kwa sasa nchini ya ukosefu wa usalama na utulivu. Hivyo na kuongeza kwa kuwakosoa wanasiasa kwa kile alichokitaja kuwa kutokufikiria maslahi ya wananchi na kupendelea kutanguliza maslahi yao binafsi. Kwa maana hii, CENCO inaungana na sauti nyingi zinazoibuka dhidi ya mchakato huo wa urekebishaji ambao baadhi ya Wakongomani wanachukulia kwamba ni jaribio la Rais Tshisekedi kutaka kubadilisha sheria za ukomo wa mihula ya urais. Hii ni Kibenge TV.
Usikose kusubscribe channel yetu.